Unaangalia Juu Media.
Zanzibar leo ina vijana wengi sana. Msipokuwa makini, hawa vijana ambao leo wanachangia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, baada ya muda watakapofikia umri kama wa Mzee Duni pale wanapaswa kupata pensheni, hapata kuwa na pensheni ya kuwalipa kwa sababu ya maamuzi ambayo hayafuati taratibu yanayofanywa na ZSSF. Na kwenye hili tunataka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar afanye ukaguzi maalum ya uwekezaji wote uliofanywa na mfuko wa ZSSF. Sasa kuna baadhi, kwa mfano sisi wanachama wafanyakazi wake hawachangii ZSSF, wanachangia NSSF. Lakini ZSSF imeingia ubia na CCM kufanya mradi. Mtu ambaye si mwanachama wa mfuko huyu akikimbia na pesa. Haya ndio mambo ambayo tunataka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar aweze kufanya ukaguzi. Lakini pili, tunahitaji regulator wa mfuko ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania itazame sera za uwekezaji za ZSSF ili kulinda wanachama wa ZSSF pesa zao zisipotee. Sababu manunguniko tunayopata sisi kama chama ni mengi. Kila siku mafao na yale mafao ya muda mfupi yanazidi kupungua tu ZSSF, badala ya kuongezeka zaidi, sababu mfuko unatakiwa kutanuka zaidi, na uchumi unavyokuwa zaidi, wanachama wanakuwa ni wengi zaidi, unapaswa kuimarika zaidi. Kwa hili nalo tunahitaji uchunguzi na vile vile tunahitaji Benki Kuu ya Tanzania kufanya wajibu wake kama msimamizi, regulator, msimamizi wa kisera wa maeneo hayo ya kifedha ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, tunazungumza hapa kuhusu mamlaka kamili, na makamu wa kwanza amefafanua maana ya mamlaka kamili na ametoa mifano kwenye baadhi ya maeneo.
Mikutano ya hadhara
Mfano mmoja ameutoa kwenye fedha za shirika la fedha la kimataifa IMF, na wala sitaki kurudia, ameeleza vizuri. Zanzibar ambayo 82% ya mapato yake ya fedha za kigeni yanategemea utalii. Wakati wa uviko 19 COVID utalii ukaporomoka, lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye eneo la ushirikiano wa kimataifa, Zanzibar ilishindwa kupata msaada kama ambavyo Mauritius walipata, Seychelles walipata, Madagascar walipata, Komoro walipata kwa ajili ya kudhibiti kuporomoka kwa sekta ya utalii. Na ilishindwa kwa sababu ya muundo wa muungano tulionao. Leo hii Zanzibar ikihitaji kufanya juhudi yoyote ya kimaendeleo yoyote, wa rais wa Zanzibar inabidi aende kumpigia magoti waziri wa fedha wa Tanganyika wa muungano ili Zanzibar iweze kupata dhamana, sovereign guarantee, kwa ajili ya kukopa kuweza kujiendeleza yenyewe. Tunaposema tunataka kujenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, tuna maana kwamba rais wa Zanzibar atakayetokana na chama cha ACT Wazalendo kamwe hataenda kupiga magoti kwa waziri wa fedha wa Tanganyika kwa ajili ya kupata maendeleo ya Zanzibar. Eneo hili na ni dhahiri, na CCM wenyewe wanajua hizo fedha dola milioni 100 zilizopatikana za Zanzibar zisingepatikana kama Kuomba. Na ilikataa kwa nini? Kwa sababu yenyewe ina dhahabu kama alivyosema Othman hapa, ina almasi, ina tanzanite. Shida ya nini? Ina kahawa, ina pamba. Nyinyi utalii. Tunataka tuyabadilishe haya ya wananchi wa Zanzibar. Na haya ni mambo ambayo yanawezekana, ni mambo ambayo wala sio ndoto, kwamba ndani ya muungano wenye haki, usawa na kuheshimiana, Zanzibar inapaswa kuwa na mamlaka kamili kwenye sera zake za.
Kama makamu alivyosema, nchi hii si ya CCM, si ya ACT, si ya CUF, si ya Chadema. Nchi hii ni ya Wazanzibari wote, na wote wana haki na lazima wapate haki hiyo. Ndugu zangu, siku nyingi, miaka 7 mulikata tamaa, mkaona mambo yamekwisha, bado ndo kwanza mtambo unakuma. Turudini, tushirikiane, tusimame pamoja 2025 tukaiondoe CCM madarakani. Na kwa kwambieni, tumekwenda kwa Rais Samia, tumekwenda kwa Dr. Hussein, tumekwenda kwa Mheshimiwa Amani, tumekwenda kwa Majaliwa. Tunaambiwa Wazanzibari tumechoka kuuliwa, tumechoka kuuliwa, tunataka madaraka kamili ya nchi yetu. Hamna isipokuwa ACT ndiyo ya kuiunga mkono. Na si hivyo ndugu zangu, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tumepeleka mawaziri murwa, wenye uwezo, mahiri, wenye kufanya kazi. Dr. Shein, mawaziri wa wakati wake alikuwa akiwasifu kutoka ACT. Dr. Hussein anasimama jukwaani anasema sijapata mawaziri mahiri, watatu tu wako, watatu: Omo, Mazrui, Omari, watatu. Lakini wote wanasimama juu ya jukwaa wanasema ehe, hawa ni mawaziri bora, mawaziri wenye kufanya kazi, mawaziri wenye uwezo, na wanamsaidia Dr. Hussein kuliko hata hao wengine. Na hujidai hadi kwenda kuwatongoza, samahani silipende hili, kwenda kuwatongoza hadi waende CCM mawaziri wetu.
Sote tunataka nini?
Asante. Sasa ndugu zangu wananchi, muda hakuna. Ninachoweza kuwaeleza kwamba sisi tulipokuwa serikalini wakati wa Dr. Hussein, wakati wa Dr. Shein, ndiyo tuliweza kubadilisha hata bei ya karafuu, mkulima tukampa kila shilingi 100 shilingi 80. Ni watu na mawaziri wa ACT. Hivi sasa afya inaonekana, biashara inaonekana, na Omo anaonekana anavyofanya. Kwa hivyo ni chama chetu mnachostahiki kutuamini. Ndugu zangu, serikali ya muungano tumekuja na azimio au tamko la taifa moja, faida za wote. Taifa moja, maslahi ya wote. Maslahi ya wote maana yake ya kila mwananchi wetu. Maslahi ya wote ni kwamba sote ni sisi tunazo haki, na tunakuhakikishieni kama alivyosema makamu, tutaendelea kudai mamlaka kamili na haki za Zanzibar kutoka kwenye serikali ya muungano kama vile tulivyokuwa tumesimama miaka yote bila kutetereka, bila kurudi nyuma. Tuaminini na mtupe nafasi 2025 tuendelee na nchi hii. Sisi tunasimama kudai Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.